Shule mpya ya Kipapa imegharimu kiasi cha shilingi milioni 31 na imejengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi (BOOST), ambapo uwepo wa shule hiyo unakwenda kutatua changamoto ya utoro wa watoto wa kijiji cha Kilango kilichopo kata Kipapa halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo watoto wamekuwa na tabia ya utoro shuleni na kushindwa kufanya vizuri katika masomo yao, huku sababu zikiwa ni kutembea umbali mrefu kufuata shule. Na hawa hapa ni wazazi wa watoto hao wanaishukuru serikali kwa kuanzisha shule hiyo.
Tumehangaika sana, tumehangaika sana. Hii shule tuna miaka 11 hatujaweza kufanikisha, na utoro kwa kweli ulikuwepo, tukaona afadhali tupate shule jirani, utoro utapunguka. Sawa, utoro ulikuwepo miaka hii katikati, watoto wa Kilango wa kufanikisha, tulikuwa na uchungu mkubwa, uchungu mkubwa.
Na hadi hapa leo nilipo, mtoto wangu hajui kusoma wala kuandika. Kwa hivi na imani kwa vile shule ipo jirani, mtoto yeye mwenyewe nitakuwa nafukuzia kila siku, atakuja mpaka hapa atajua kusoma na kuandika.
Ilikuwa inasababisha wanafunzi wengi kuwa watoro, lakini wengine basi hawajasoma kabisa kwa sababu ya umbali huu. Kwa hivyo nafikiri kwa kujenga shule mpya ya Kilango, nafikiri sasa itasaidia na itapunguza sana utoro, lakini itasaidia watu kupata elimu na watu huku hawakuwa na mwamko mkubwa wa kielimu.
Akiwa katika halmashauri ya wilaya Mbinga katika ukaguzi wa miradi ya uboreshaji miundombinu ya shule za msingi (BOOST), mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amewataka wananchi kutokuwa chanzo cha kuhujumu miradi ya serikali ambayo inatekelezwa katika maeneo yao.
Ni wajibu wa kila Mtanzania na nyinyi wananchi wa hapa Kipapa kuona kwamba mradi huu ni wenu. Oneni huruma ile ya watoto wenu wanavyohangaika kutoka mpaka kwenda kusoma kule shule ya msingi ilipo. Tusikae tukawashangilia hawa wataalamu, tusimamie miradi hii. Na kuna wengine wanaiba mpaka kwenye hii miradi, mafundi wanaiba sementi, wanaleta, wanunuaji ni sisi wenyewe. Hakuna tunayemkomoa, tunajikomoa sisi wenyewe.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda Mbinga.